Wananchi wa vijiji vya Mazimbo na Matwiga katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wameiomba serikali kuwatengea maeneo ya makazi baada ya kufukuzwa katika maeneo waliokuwa wanaishi kwa madai kuwa ni hifadhi, huku wakilalamika kitendo cha kuchomewa nyumba zao na kuharibu mali ikiwemo mashamba na mahindi. Wananchi wa vijiji hivyo wametoa maombi hayo mbele ya mbunge wa jimbo la Lupa Masache Kasaka wakati akisikiliza kero za wananchi na kuwapa mrejesho wa changamoto hiyo na hatua iliyofikiwa.
Unalazimika kuingia chumba kimoja na mkamwana wako, mnasema kwamba nani akae nje anyeshewe mvua, tuingie wote. Nilikuwa naomba tu mheshimiwa, vitu vilivyochomwa siwezi nikavitaja vyote. Naomba Mungu anisaidie tu kwa hilo. Tekeleza majukumu yako, lakini tumeathirika, hujaona.
Zoezi lilipokwenda kufika, nafikiri kwanza ilikuja kimya kimya bila kujulisha mtu yeyote kwamba lini mtachomewa. Tulijua kushangaa tunachomewa tu. Tukiwa hapa kijijini tuna viongozi. Hakuna taarifa ambayo ilitukuta sisi kule kwamba kuna taarifa ya kwamba siku fulani mtachomewa.
Kodi yake iwe ya halali, maana yule anatufanyia vile, anachoma nyumba kwa ajili analipa kodi, sio kwamba anafanya ubaya. Tunamtendea dhambi mwekezaji wa kule, kwa sababu yule tayari sisi ndo tuliamua, wazazi wetu waliamua kwamba wakawekeza kule, kwamba mwekezaji kaa hapa na analipa kodi.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Lupa Masache Kasaka amesema suala la kuwaondoa wananchi hao kwenye hifadhi halikufuata utaratibu wa kuwapangia maeneo mengine ya kwenda licha ya kuwa wameishi katika maeneo hayo zaidi ya miaka 10. Lakini pia amewasihi wananchi kuendelea kuwa watulivu wakati jambo hilo likiendelea kushughulikiwa.
Ambao hao wananchi tunapokuwa tunawatoa kule taratibu tuweze kuwapeleka huko waweze kufanya shughuli zao vizuri. Na muda mzuri wa kufanya hizi shughuli sio kipindi hiki ambacho watu sasa hivi wanalima. Tuache kwanza walime, kwa kuwa mazao haya mengi ni mazao ya msimu. Leo tunapanda mwezi wa 11 wa 12, ikifika mwezi wa 5 wa 6 tumeshamaliza. Tukishamaliza kuvuna sasa pale serikali, na mimi nitalisimamia vizuri sana, tuweze kushirikiana kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Tuongee kwenye vikao kama hivi, tuanze sasa kuwahamisha watu taratibu taratibu. Wale wenye uwezo tutawaomba waweze kuondoka. Wale ambao watakuwa hawana uwezo, kupitia serikali tukae tuone utaratibu uliokuwa mzuri wa kuweza kuwatoa sehemu hiyo kuwapeleka sehemu nyingine.